Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Charitable Agro Mission, nikukaribishe katika chaneli hii leo tena katika somo ambalo litatubariki. Nikualike tuweze kuomba kabla hatujaanza somo letu siku ya leo. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa wema na ulinzi wako. Wewe unatupenda, unatujali, ndiyo maana unatufata katika dhambi ili uweze kutuamsha, ili tuweze kutenda mapenzi yako. Katika siku ya leo tunakukaribisha tena, uwe nami, uwe na mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Maneno yako unapoyatoa kwetu yakawe baraka. Tunaomba hayo tukiamini kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Come Charitable Agro Mission, chaneli ambayo inatoa ujumbe wa sasa. Siku ya leo tutakuwa tukiangazia somo ambalo linasema sikukuu za vibanda au makambi. Katika siku ya leo tutaweza kuangalia makambi ni kitu gani na ni nini ambacho hasa kinatakiwa katika makambi. Siku ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa vitabu ambaye anaitwa Tuli Msiani ambaye ni mwenyeji wa jiji la Mbeya. Leo tunaye katika makambi haya ya mtaa wa Namtumbo ambayo iko katika kanisa la Adventista Sabato Namtumbo ambayo katika wilaya ya Namtumbo na mkoa wa Ruvuma. Karibu sana na Mungu akubariki kwa usikilizaji na utazamaji mwema ili uweze kubarikiwa na kupata kile ambacho Mungu anakihitaji tukielewe katika siku. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakushukuru kwa ajili ya kututembelea katika makambi haya ya Namtumbo 2025.
Ndiyo.
Bwana akubariki, wakati mwingine tena uje utubariki.
Amina.
Mama Tuli, Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu katika wilaya ya Namtumbo.
Asante sana.
Karibu katika kanisa la Waadventista wa Sabato Namtumbo.
Nashukuru.
Makambi haya imekuwa vyema, umeweza kututembelea na tulishukuru sana kwa ajili ya somo ambalo ulitoa siku ya Sabato kabla ya makambi ambalo lilikuwa linatuandaa sote kwa ajili ya kupokea sikukuu za vibanda na ni jinsi gani tunaweza kuzipokea.
Ndiyo. Ehe.
Wapo ambao walikuwepo na wapo ambao hawakuwepo. Kwa kweli, kwa ujumbe uliotolewa na Bwana kupitia midomo yako ulikuwa ni wa kumtukuza Mungu. Kwa maana hiyo tumependa tuweze kupata angalau ambao hawakuwepo nao waweze kupata kwa namna ya video sehemu mbalimbali waliopo.
Amina. Sawa sawa.
Nikukaribishe katika wakati huu hata mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, tunaenda kuangalia somo ambalo litakuwa linahusu sikukuu za vibanda au makambi ni kitu gani na ni namna gani tunaweza kujiandaa kuja katika makambi. Karibu Mama Tusi Msiani kutoka mkoa wa Mbeya.
Asante sana. Labda kabla sijaendelea niweze kusoma mafungu kadhaa au niweze kusema mafungu kadhaa ambayo mtu yeyote ambaye atakuwa ananisikiliza aweze kuyasoma. Asome Mambo ya Walawi 23 mstari wa 33 mpaka wa 44. Asome Nehemia 8 mstari wa 14 mpaka 18. Alafu asome Ezra 3 mstari wa 4. Mi naona kabla ya kitu chote tuanze kuangalia sherehe ni nini. Sherehe maana yake nini? Mi naona
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto siku 7. Siku ya nane kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Sikukuu za Bwana ni hizi ambazo mtazipigia mbiu ya kuwa ni makusanyiko matakatifu, ili msogezee Bwana sadaka kwa moto, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga, na dhabihu na sadaka za kinywaji, kila sadaka kwa siku yake. Zaidi ya hizo sabato za Bwana, na zaidi ya matoleo yenu, na zaidi ya hizo nadhiri zenu zote, na zaidi ya sadaka zenu za hiari ambazo mwampa Bwana. Lakini siku ya 15 ya mwezi wa saba, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya vibanda muda wa siku 7. Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya nane kutakuwa na kustarehe kabisa. Nanyi siku ya kwanza mtajipatia matunda ya miti mizuri na makuti ya mitende na matawi ya miti minene na mierebi ya vijitoni, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu muda wa siku 7. Nanyi mtashika kuwa sikukuu ya Kwa Bwana muda wa siku 7 katika mwaka, ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Mtaishika katika mwezi wa saba, mtakaa katika vibanda muda wa siku 7. Wazaliwa wote wa Israeli watakaa katika vibanda, ili vizazi vyenu vipate kujua ya kuwa niliwaketisha wana wa Israeli katika vibanda hapo nilipowaleta kutoka katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Naye Musa akawaambia wana wa Israeli hizo sikukuu za Bwana. Nehemia 8:14-18. Wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa, ya kwamba wana wa Israeli wakae katika vibanda katika sikukuu ya mwezi wa saba, na ya kwamba wahubiri na kutangaza katika miji yao yote na katika Yerusalemu kusema, enendeni mlimani mkalete matawi ya mizeituni na matawi ya mzeituni mwitu na matawi ya mihadasi na matawi ya mitende na matawi ya miti minene, ili kufanya vibanda kama ilivyoandikwa. Basi watu wote wakatoka wakayaleta wakajifanyizia vibanda, kila mtu juu ya dari ya nyumba yake, na katika nyua zao, na katika nyua za nyumba ya Mungu, na katika uwanja wa lango la maji, na katika uwanja wa lango la Efraimu. Na mkutano wote wa watu waliorudi kutoka nchi ya uhamisho wao wakafanyiza vibanda, wakakaa katika vibanda hivyo. Maana tokea siku za Yoshua mwana wa Nuni hata siku ile wana wa Israeli hawakufanya hivyo. Pakawa na kufurahi furaha kubwa sana. Tena siku baada ya siku, tangu siku ya kwanza hata siku ya mwisho, akasoma katika kitabu cha Torati ya Mungu, akafanya siku kuu muda wa siku 7, na siku ya 8 palikuwa na kusanyiko takatifu la makini kama ilivyoagizwa.
Chukulia sherehe ya harusi. Kwa mfano, sherehe ya harusi ya mtoto wako, ni kitu gani unachokiwekea kipaumbele zaidi? Je, unachofurahia mno ni kipi? Unafurahia nguo alizovaa bwana harusi na bibi harusi, au unafurahia chakula, au unafurahia kwa mwanao kupata mwenzi, au unafurahia vitu zawadi atakazopewa, au unafurahia kula na kunywa, au unafurahia nini? Tukijua hayo mambo, tunaweza tukaelewa zaidi hii sikukuu yetu ya makambi, kwamba hii sikukuu ya makambi iwe kitu gani hasa kinachotufanya tuifurahie. Unajua, mimi nafikiri mtoto wangu anapoolewa au mtoto wangu anapooa, ninachofurahia ni kumshukuru Mungu, kusema namshukuru Mungu, mwanangu amepata mwenzi wa maisha. Na hilo ndio linakuwa jambo kubwa sana. Mwanangu awe amenunua nguo, hajanunua nguo mpya, lakini kitendo cha kusema sasa mbele za Mwenyezi Mungu wamefunga pingu za maisha, amepata mwenzi wake, mi kwangu ndio jambo la muhimu sana. Sasa sijajua we mwenzangu, jambo lako la muhimu ni lipi? Kwa sababu watu wengine wanawekea mavazi kama ndio kitu cha muhimu sana, wengine wanawekea chakula kama ni kitu cha muhimu sana, na wengine wanawekea vitu vingine hivyo. Kwa hiyo sasa tuangalie sasa sikukuu ya vibanda, nayo ni sikukuu ambayo imeelezwa kwenye hivyo vifungu ambavyo nimeviona. Je, sikukuu ya vibanda ambayo Mungu ametuagiza kwa ajili ya kufanya nini? Je, nia kubwa ya Mungu ni kwamba tule na tunywe, ndio sikukuu ya vibanda maana yake? Au je, ni mafunzo ya uamsho wa kiroho? Kwa sababu tukijua hilo tunaweza tukaenda vizuri, kwamba kama sikukuu ya vibanda Mungu alikuwa anataka tuweze kuwa na uamsho wa kiroho, tuweze kujua vizuri ni mambo gani Mungu anapenda, na sisi tukiwa kama watu wake tukajazwe tena mafuta ili vikombe vyetu vijae, tunapoanza mwaka tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa maana sisi Waadventista wa Sabato makambi yanapoisha ndo tunamaliza mwaka. Kwa hiyo je, tunapokuwa tunamaliza mwaka na Mungu ameona tukutane kwa siku 7, je, ni kwa ajili gani? Kuwaona marafiki zetu wa zamani ambao tujawaona kwa muda mrefu, au ndio hiyo kula, au ndio hiyo mavazi mapya? Anataka kila wakati tuvae mavazi mapya kwa siku 7, au anataka tumtafute Mungu kwa bidii zaidi na kuona kwamba Mungu anatutaka nini na kumsihi Mungu atuangalie, atuambie kwamba kwa mwaka unaofuata anataka tufanye nini.
Kwa hiyo tunapojua hivyo, tunaweza kujua kitu gani cha kukazia kwenye makambi yetu. Mimi nafikiri kwenye makambi yetu ni kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze kwamba kwa mwaka huu, kumshukuru Mungu kwanza kwa mwaka uliopita, lakini kwa huu mwaka mwingine tutamfanyaje Mungu kazi? Tutaishije karibu na Roho Mtakatifu? Tutadumishaje kiroho? Tutadumishaje maisha yetu kiroho? Kwa sababu Mungu hayuko kimwili sana, yuko kiroho zaidi. Kwa hiyo hata katika makambi, je, tunafanyaje mambo yao ya kiroho zaidi? Tukiangalia mashauri juu ya chakula na lishe, ukurasa wa 284, unaweza ukaona hapo. Na vile vile tunaweza kuona kwamba mlo wa nyama ni matokeo ya dhambi.
Uuzaji wa asusa kwenye viwanja vya sikukuu za vibanda. Miaka mingi iliyopita nilikuwa na ushuhuda wa karipio kwa wasimamizi katika mikutano yetu ya sikukuu za vibanda. Walileta kwenye viwanja na kuwauzia watu wetu jibini na vyakula vingine vyenye madhara. Na walileta pipi kwa ajili ya kuuza huku nilikuwa nikifanya kazi kuwafundisha watoto kwa wakubwa kutunza fedha ambayo wangeitumia kwa ajili ya pipi, wahifadhi kwenye sanduku la umishonari na hivyo kuwafundisha watoto wao kujikana nafsi. Nuru imetolewa kwangu kuhusiana na vyakula vinavyotolewa kwenye mikutano yetu ya makambi. Wakati mwingine vyakula vinaletwa kwenye viwanja vya makambi ambavyo haviendani na kanuni za matengenezo ya afya. Iwapo tunaenenda Upotovu wa watu wa ulimwengu wa kale kabla ya gharika. Wakazi wa dunia ya zamani hawakuwa na kiasi katika kula na kunywa. Walikula nyama ingawa Mungu hakuwa amewapa ruhusa ya kula mnyama kama chakula. Walikula na kunywa kupita kiasi, na tamaa yao ya chakula haikuwa na mipaka. Walijisalimisha kikamilifu kwenye ibada ya sanamu ya kuchukiza. Wakawa makatili na wenye fujo na waovu sana kiasi kwamba Mungu hakuweza kuvumilia tena. Kikombe chao cha uovu kilikuwa kimejaa na Mungu akaitakasa dunia uchafu wake wa maadili kwa gharika. Wanadamu walipoongezeka katika uso wa dunia baada ya gharika, walimsahau Mungu tena, wakaenenda kwa tabia potofu mbele zake. Kutokuwa na kiasi kwa kila namna kuliongezeka kiasi.
Unaweza ukaona hapo. Na vile vile tunaweza kuona kwamba mlo wa nyama ni matokeo ya dhambi. Ukisoma ukurasa wa hicho kitabu 319. Kwa hiyo mara nyingi unakuta watu tunasema kwamba makambi tutakuwa na ng'ombe watano, tutakuwa na ng'ombe saba. Kwa hiyo unakuta kipao mbele hata cha pesa kinaenda huko, kwamba tutafute pesa tuchinje ng'ombe, tutafute pesa tuchinje mbuzi. Lakini kusema tutafute pesa tutoe sadaka ya kambi kumshukuru Mungu kwa kutulinda na kutuongoza, inakuwa haipo au inakuwa kidogo, lakini hela nyingi tunaziwekeza kwenye kununua sare, kununua nguo, kununua vyakula na ku. Mlo wa nyama ni matokeo ya dhambi. Tukiangalia kitabu hicho Mashauri juu ya Chakula na Lishe, ukurasa wa 319, tunaona kwamba Mungu alivyowaleta pale kwenye bustani ya Eden, hakuambia kwamba waue mnyama yeyote wala nini. Ilikuwa wale mboga mboga, wale hizi dengu, wale nafaka na mboga mboga na matunda. Lakini kutokana na dhambi ilivyoingia ndio kukaja huku kula nyama. Kwa hiyo inatakiwa tuweze kujua vizuri kwamba haya mambo yametokana na nini. Lakini nyama ni hatari hasa kwa sasa. Soma ukurasa wa 331, unakuta kwamba vifo vya ghafla sasa hivi mara nyingi vinatokana na milo hii ya nyama na mafuta kuwa mengi mwilini, na ndio maana vifo vya ghafla vinatokea. Katika mikutano ya wanaingia patakatifu pa patakatifu, watu wengine walikuwa wanafanya maombi makubwa huku nje ya hekalu na kumwomba Mungu. Tusome Kutoka 25 mstari wa 22. Mungu alikuwa anaonana na kuhani mkuu patakatifu mno ili kusamehe dhambi za watu wote walioko nje. Usiposamehewa unakufa.
Kuhani mkuu akitoka kuna mawili, kifo au uzima. Kwa hiyo na sasa hivi kuhani wetu mkuu Yesu atakapotoka pale kuna kifo au uzima. Je, muda huu ni wa kuchezea au muda huu ni wa kuomba sana toba na kuwa karibu na Mungu? Kwa hiyo tuweze kujiangalia na kuona kwamba kipindi hiki sio kipindi cha kucheza, ni kipindi cha kuomba watu waweze Mungu aweze kusamehe dhambi na tuweze kuwa karibu na Mungu na tufanye kazi ya Mungu kwa bidii zaidi, kwa sababu sisi Yesu anapotuombea akiwa pale patakatifu pa patakatifu, anatuombea sisi watu wake, kutupa nguvu kwamba tukafanye kazi huko na kuongoa roho. Sasa je, tunafanya kazi ya kuongoa roho? Je, tunajihusisha vipi katika hii kazi ya kuongoa roho? Wapendwa, tuweze kufikiria kambi hili likatubadilishe, kambi hili likatufanye wapya, tuweze kujua namna ambavyo tutakuwa tunaongoa roho na namna ambavyo tutakuwa tunatubu dhambi zetu, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Mimi naona labda niishie hapo, labda kama kuna swali unaweza ukaniuliza swali.
Mama, watu wa Mungu wamekusikia katika mkutano huu na wengine ambao wataendelea kusikiliza kupitia chaneli hii. Haya masomo yanakuwa ni haba na ni kwa uchache, na hata hivyo yanapata nafasi kidogo sana kwa ajili ya kutolewa kanisani. Hii ni kutokana kwamba kile tunachokifahamu kwamba neno la kweli la uzima linakuwa na changamoto, na hata namna ya kulifikisha inakuwa ni ngumu, na hata kipindi cha Yesu habari kama hiyo ilikuwa inatendeka. Sasa tunaweza kufanyeje ili tuweze kupata masomo haya mara kwa mara kutoka kwako kadri Mungu atakavyokujalia, lakini pia na wengine wanaweza kuzalishwa kutokana pengine na kila ambacho Mungu amekujalia kukisema. Tuweze kukupateje?
Mimi kusema ukweli napatikana, namba yangu ya simu ni 0621 053 955. Niko tayari kufundisha watu ujasiriamali, lakini vile vile na utumishi.
Endelea.
Mimi ni mwinjilisti wa vitabu. Mimi ningeshauri kwanza watu wasome vitabu, sio kwa sababu nataka kuuza vitabu, hapana, ila hiyo ni kwa faida yako mwenyewe, kwa wokovu wako mwenyewe. Kitabu kama hiki Mashauri juu ya Chakula na Lishe ni 20,000 tu, lakini kitakupa mafundisho mengi na ya maana sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi hasa Waadventista wa Sabato, unakuta unapomwendea kumuuzia kitabu anaona na kufaidisha. Lakini je, kuna kipimo kweli cha wokovu wa mtu? Kipimo cha wokovu wa mtu hakipo. Thamani ya wokovu ni kubwa mno kiasi kwamba hata ungenunua kitabu cha milioni bado hakitoshi kulingana na kile utakachokipata ndani ya kitabu kitakachokusaidia kukusogeza kuwa karibu zaidi na Yesu au kuwa karibu zaidi na Mungu. Kwa hiyo mimi nasema mtu unaweza ukanipigia simu, hata wachungaji, kuna wachungaji wananialika, naenda natoa semina za ujasiriamali, za uinjilisti, kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii sana. Vitabu vienee kama majani, tena sio majani ya kawaida, majani ya kipupwe, Mama White amesema. Kwa hiyo hivi vitabu vitaeneaje bila sisi wainjilisti au bila sisi washiriki kufanya kazi kwa bidii? Kila mshiriki angeweka kiasi fulani cha pesa cha kununua vitabu kila mwezi ili hivyo vitabu vikagawiwe. Kuna sehemu nyingi ya kugawa vitabu, kuna sehemu ya kugawa magerezani, mahospitalini, maeneo mapya. Kwa hiyo kuna kazi nyingi ambayo tunatakiwa tufanye, na kwa kujua kwamba sasa hivi Yesu yuko patakatifu pa patakatifu, tungeongeza bidii na muda wowote atatoka, mlango wa rehema utafungwa kwetu sisi Waadventista. Nafikiri mnajua. Sasa kipindi hiki ndio cha kueneza vitabu, ili mlango wa rehema ukifungwa kwetu, wakati hatuwezi tena kusambaza vitabu, wale waliopata vitabu wataanza kuvisoma na wataanza kuja kanisani. Nafikiri hiyo mnaielewa, na kama hujaelewa basi soma unabii vizuri, au mchungaji wa kanisani kwako atakufundisha, utaelewa kwamba ni kipindi gani cha kufanya bidii ni sasa, kwa sababu mlango wa rehema ukifungwa hatuna tena nafasi.
Wakati huo tutaanza kujilaumu, ningejua niuze nyumba, ningejua niuze hiki, ningejua nifanye kazi. Utakuwa umechelewa na itakuwa ni masikitiko makubwa kwa wewe ambaye umeijua nuru mapema alafu unafungiwa nje. Mungu awabariki sana.
Basi tupende kukushukuru kwa ajili ya neno hilo ambalo Bwana amekupatia. Nafikiri wapenzi watazamaji, mmeweza kuona mama huyu na umri wake na mambo anayozungumza. Kwa kweli, ingekuwa heri sasa sisi tungeweza kuwa na busara ya kuona kwamba ni kweli kabisa kwa kipindi hiki na mama huyu anachokiongea na kila anachokisoma kwenye roho ya unabii, basi tungeweza kushuhudia kabisa kwamba yote haya yako katika Biblia Takatifu na yangetuongoza kwenda kutenda yanayotupasa kama ambavyo tumeweza kujifunza. Tukushukuru sana mama, niombe tu kwa muda huu tuweze kupata ombi ili Mungu aendelee kutulinda sote. Tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya kutupatia mama huyu katika makambi haya. Endelea kubariki na wengine na wengine na wengine. Endelea kutengeneza wanafunzi wengi zaidi wanaolitafakari, wanaolieneza neno lako, hata kama ni kwa shida, lakini Bwana liweze kuenea. Tunakushukuru, tunaomba utembee nasi, tembee na mama huyu hata atakapokuwa na safari zake za kurudi katika makazi yake na matembezi yake ya uinjilisti wa vitabu, kambariki zaidi zaidi na zaidi, katukumbuke sote katika ufalme wako. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.